Amepotea mazingira hatajulikani.
Nafahamu, nafahamu vizuri.
Na kumpata mwanangu ndio hivyo.
Ametoka hapa. Ah, eh.
Siku zote hizo wa mtoto wakati amepotea tulikuwa tuuma tu, tunafanyaje? Tunatafuta. Sasa amekuja kuonekana mtoto ameshakufa.
Hili tukio limetokea nikiwa sipo karibu na familia yangu. Limetokea nikiwa mkoa wa Mbeya.
Mtoto aitwaye Margaret Dickson mwenye umri wa miaka 7 aliyekuwa akisoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Kalangalala amekutwa amefariki dunia baada ya kudaiwa kupotea nyumbani kwa siku 6.
Nikamkosa. Nikaja, nikarudi tena huku kwa balozi tena. Nikasema mimi jamani leo silali bila kuona huyo mtoto kwa kweli. Balozi akaniambiaje? Unaona sasa mamao, saa hizi nimeshagonga saa ngapi? Saa 5, nenda kalale. Tutatafuta kesho. Kesho yake sasa tukawa tumeamka asubuhi, na hiyo mama yake akawa ameshakuja. Nikaenda hapa kwa balozi. Nilienda kwa balozi, akawa niambiaje, nenda saa wapi? Polisi. Ukienda kule polisi, ukitokako ndio tutafanyaje? Tutapika nini? Koromondo. Tukaenda. Tulivyoenda kule, wakaambiwa nani masaa hayajafika, mrudi saa 2 ya usiku. Saa 2 tulikanyaga tukaenda polisi. Akaenda tukaenda na huyo mama yake yeye marehemu sasa.
Mtoto huyo alikuwa akiishi na bibi yake eneo la Katoma, kata ya Kalangalala, manispaa ya Geita. Bibi huyo ameeleza kuwa Jumatatu ya Septemba 29 ya mwaka huu 2025, Margaret hakurudi nyumbani baada ya kumwaga bibi yake anaenda kucheza na wenzake. Baba na mama mzazi wa mtoto huyo wameeleza kusikitishwa na tukio la mtoto wao kukutwa amefariki na kuziomba mamlaka zifanye uchunguzi zaidi ili kubaini wahusika wa tukio hilo.
Hili tukio limetokea nikiwa sipo karibu na familia yangu. Limetokea nikiwa mkoa wa Mbeya. Na nimeanza kusafiri baada ya kupata hili tukio. Ndio kufika kwangu leo. Huu mshangao tunaoona, unaona nawe ndugu mtangazaji kama unavyoona, na mimi ndo nashangaa hivyo. Juu ya hilo sina mengi ya kuongeza ndugu mtangazaji, ninachokiomba serikali ijaribu kufanya ya kwake serikali.
Amepotea mazingira hatajulikani.
Nafahamu, nafahamu vizuri.
Na kumpata mwanangu ndio hivyo.
Ametoka hapa. Ah, eh. Tulikuwa naye.
Akithibitisha taarifa za uchunguzi wa kitaalam, daktari kutoka hospitali ya manispaa ya Geita, Rashidi Lugesha, ameeleza juu ya uchungu wa tukio hilo. Akithibitisha taarifa za uchunguzi wa kitaalam, daktari kutoka hospitali ya manispaa ya Geita, Rashidi Lugesha, ameeleza juu ya uchungu wa tukio hilo.
Kuna mtu ambaye alifanya uharibifu akampeleka kule yule mtoto, aidha akiwa katika hali mbaya, na kule alimpeleka kama kwenda kuficha ushahidi. Tumeshinda ni mtoto wa kike, huwa tunaangalia vile vile kama kuna ishara za labda za kubakwa kufanyaje, lakini tumeshindwa hata kuna nini, maana nifunza kila mahali, mwili umeharibika kabisa, fuvu la kichwa limetoka, limebaki ile mfupa kabisa wa kichwa. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kilimpiga, huwezi ukajua kilipiga wapi, ila ni wazi kwamba kuna mauaji yalifanyika juu ya mtoto, sio kwamba alikufa kifo cha kawaida.
Balozi wa shina namba 3 katika mtaa huo, Jonas Lukanula, amewaomba wananchi kuwa na subira katika kipindi hiki.
Cha kwanza kabisa naomba amani, na cha pili naomba tuwe tunatoa taarifa kwa mambo haya yanapokuwa yanapatikana haya. Niwaombe sana. Na kweli tunaposema kwamba wahalifu wapo na wapo kweli. Wanaofanya vitendo vya ajabu tunao, ila hatuwajui. Nimalizie kusema tu kwamba ufuatiliaji utakuwepo na kweli watakamatwa tu, na mimi na amani ya kwamba aliyefanya kitendo hiki lazima akamatwe. Asanteni sana.
Hata hivyo, jeshi la polisi lilifika eneo la tukio kwa ajili ya taratibu zaidi, ambapo walitoa ruhusa ya kuendelea na maziko kutokana na mwili wa marehemu kuharibika. Mwanahabari wetu Tausi Salom alifika mpaka nyumbani Alipokuwa akiishi mtoto huyo. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa TV.
Sababu tumepewa ruhusa ya kuendelea na taratibu zote za maziko ya mwili husika, kwa sababu ya mwili kuharibika hakiwezi kikafanyika chochote cha kiuchunguzi. Hivyo baadhi ya viashiria ambavyo vilikuwa vinatakiwa kupatikana imekuwa changamoto. Hivyo sasa tunarudishiwa utaratibu kama Nzengo, tuendelee na taratibu yetu, lakini kutokana na mwili ulivyoharibika tunastiri leo leo. Japo tutakaa na familia kujua ni sehemu gani na ni eneo gani ili tuweze kustiri, tumpumzishe, kwa sababu alipo ashaharibika, hawezi akalala tena, na hata hatuwezi tukatumia njia mbadala ya kumuhifadhi. Kwa hiyo kikubwa ni tufate utaratibu kama Nzengo kupitia wanandugu ili tuweze kumstiri. Ya kwangu ni hayo, na tutaendelea na taratibu zingine kama Nzengo ili tuweze kulitamatisha hili jambo lililotupata katika mtaa wetu. Nashukuru sana na tuko pamoja pia.